Mwingine ambao tunaendelea kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa mnamo Novemba 5, yani Jumapili hii kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club wakiwa wenyeji wa mchezo huo wakiwakaribisha Young Africans, lakini wote uwanja wao ni wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, lakini mwenyeji wa mchezo ndio atabaki kuwa Simba Sports Club. Sasa kuna mengi ya kuyajadili ama ya kuzungumzia kuhusiana na mchezo huo, lakini kubwa zaidi tutaangalia takwimu mbalimbali za idadi ya michezo waliokutana, lakini nani amekuwa mbabe katika michezo yote waliokutana, yani head to head ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Lakini pia tutaangazia kauli ya afisa habari ambaye yeye ndiye mhamasishaji mkuu, kwani mchezo huu Simba ndio wenyeji, hivyo yeye ndiye anazunguka huko kwenye vituo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuweka hamasa ama kutia hamasa mashabiki kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa dondoo muhimu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ni pamoja na kujua idadi ya michezo, ambapo Simba Sports Club dhidi ya Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 108, yani michezo 108 ndio wamekutana Simba na Yanga, na katika hiyo michezo 108 michezo ya ushindi kwa Simba ni 32 huku kwa Yanga ikiwa ni 39, lakini pia draw ni 37, maana yake timu hizi zimesuruhu mara 37 kati ya zile 108 walizokutana, na kupoteza Simba kapoteza mara 39 huku Yanga akipoteza 32, yani zile win za Simba 32 ndizo zinaenda kwenye kupoteza kwa Yanga, na zile win 39 za Yanga ndizo zinaenda kupoteza kwa Simba. Hivyo Simba anakuwa amepoteza mara 39 tangu wakutane. Na magoli ya kufungwa ama magoli yaliyofungwa katika michezo ya head to head ni 138. Simba wamefunga katika michezo 108 waliokutana dhidi ya Yanga, lakini pia Yanga wao wakifunga magoli 151 katika michezo hiyo 108 waliokutana. Nje ya hapo kuna magoli ambayo wamefungwa, yani Simba amefungwa magoli 151 huku Yanga akifungwa magoli 138. Lakini clean sheets katika michezo hiyo Simba ameondoka na clean sheet 33 huku Yanga akiondoka na clean sheet 44. Na kwenye trophies pale, yani mataji ya jumla ya Premier League, Simba mpaka sasa ana mataji 22 huku Yanga akiwa na mataji 29. Hizo ndo takwimu za awali za michezo ya nyuma kati ya Simba na Yanga. Hivyo unaweza ukaona michezo mingi Yanga akishinda ambayo ni 32, lakini pia kwenye magoli Yanga akiongoza kwa kufunga magoli mengi. Lakini kwenye upande wa clean sheet pia Yanga ndiye anayeongoza kwa kuwa na clean sheet nyingi ambazo ni 44, na trophies yani mataji kwa Yanga ndiye anaongoza, ana mataji 29. Manake amemzidi Simba mataji hapo takriban 7 ya ligi kuu ili kuweza kuifikia rekodi yake hiyo. Na misimu mitatu ya nyuma manake Yanga amechukua mfululizo, msimu uliopita akichukua treble trophies ambapo alichukua FA Cup, lakini akachukua pia ngao ya jamii, hali kadhalika NBC Premier League, hivyo akakamilisha ile trophy ya mataji yake. Sasa tuangazie kwa haraka haraka pia michezo yote kwa ujumla, yani tangu mwaka 2018 michezo ya head to head kati ya Simba na Yanga walitokaje, ambapo NBC ya msimu wa 2018-19 walitoka suruhu ya 0-0, huku FA ya mwaka 2019-20 Simba akishinda 4-1 dhidi ya Yanga. Na kwenye NBC ya msimu wa 2019-20 walitoka suruhu ya 2-2, huku NBC ya 2020-21 wakitoka Yanga akishinda 1 Simba 0, na NBC 2020-21 walitoka suruhu ya 1-1, Huku NBC 21-22 Yanga tena akishinda 1-0. Na hapa kuna kombe la Mapinduzi kule Zanzibar msimu wa 2021-22, walitoka suruhu ya 0-0 na Yanga kumuondosha Simba kwa matuta ya penati 4-3. Na msimu wa 2021-22 upande wa FA, Simba alishinda 1 dhidi ya Yanga, lakini pia kwenye ngao ya 21-22 Yanga akashinda 1 kwa Simba, na NBC ya 21-22 wakatoka suruhu ya 0-0, huku ukija msimu huo huo wa 2021-22 wakitoka tena suruhu kwenye NBC, na FA ya 22-23 Yanga akishinda. Manake ndiyo hii ambayo alikamilisha treble. Huku ngao ya jamii ya 22 23 Yanga pia akichukua, na hiyo ndio ilikuwa kwenye treble. Lakini msimu wa 22-23 NBC wakatoka 1-1, na mechi ya mwisho ya ligi ilikuwa ni ile ambayo Simba alishinda goli 2 msimu wa 2022-23, magoli ya Henock Inonga pamoja na Kibu Dennis. Hivyo rekodi kwenye ligi ikaishia hapo, na mchezo wa mwisho waliokutana ni wa ngao ya jamii msimu huu wa 23-24 pale Tanga, ambapo Yanga alipata penati 1-3 za Simba, manake ilikuwa ni suruhu, wakaenda matuta na Simba akawa kileleni kwenye ngao ya jamii na kutwaa ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga kwa penati 3-1 ya Yanga. Hivyo katika takwimu hizo Yanga ameshinda 6, Simba akishinda 4. Michezo mitano ya mwisho kwa ujumla Yanga ameshinda miwili na Simba ameshinda miwili. Kariakoo Derby inakuwa moja kati ya mechi ambayo itakuwa ngumu sana, lakini mechi ambayo haina mtabiri, yani nani wa kuitabiri, hakutakuwepo wa kuitabiri kwa sababu ni mchezo ambao timu zote zipo vizuri, lakini pia siku zote dabi ya Kariakoo wanapokutana inakuwa ngumu kweli kweli, na hata afisa habari amekiri leo mapema alipokuwa pale EFM akizungumza kuelekea kwenye mchezo huo. Moja kati ya kauli yake anasema, alizungumzia haya, anasema mechi ya Simba na Yanga huwa ni mechi ngumu, huwa haijalishi timu zote zipo kwenye hali gani. Hata mashabiki wa Simba tukicheza dhidi ya mashabiki wa Yanga unaona kabisa amsha amsha jinsi ilivyo. Anasema hata kama Yanga awe vibaya kiasi gani, wanaweza wakasafiri na roli kwenda mpaka Mbeya sababu ya kupitia hali ngumu, lakini bado wakicheza dhidi yetu mechi huwa ni ngumu. Aliongeza kwa kusema licha ya kufungwa na Ihefu ambayo imeshazoea kuwafunga Yanga, bado mechi yetu dhidi yao huwa ni mechi ngumu, na ukiangalia mfululizo wa mechi zao kwa sasa unaona kabisa itakuwa mechi ngumu. Akaongeza kwa kusema lakini tutawafunga kwa sababu sisi Simba tuna wachezaji wenye ubora kuliko wachezaji wao. Yanga wana wachezaji wenye ubora, lakini ukiwalinganisha na wachezaji wa Simba, sisi ndio tuna wachezaji wenye ubora zaidi kuliko wote. Anamalizia hapa anasema Yanga wana wachezaji wenye ubora kuliko wa Azam, wa Azam wana ubora kuliko Mashujaa, na sisi tuna wachezaji wenye ubora zaidi kuliko hao wote. Tuna wachezaji wenye ubora wa ngazi ya Afrika. Kama wachezaji wa Simba wakiamua mechi hii tunataka kushinda, basi hakuna timu inaweza kutuzuia. Hayo ni maneno ya afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali ambao amezungumza leo kupitia EFM ambapo alifanya mahojiano, lakini pia anaendelea kuzunguka media mbalimbali kuhamasisha mchezo huo, ambapo kama nilisema awali Simba ndiyo mwenyeji, hivyo ndiyo anawajibu kwa sababu masuala ya mapato na usimamizi wa ratiba zote za mechi anao yeye kama mwenyeji. Je, nini maoni yako wewe Simba na Yanga? Yanga anataka kuendelea kusalia kileleni, lakini pia Simba naye anataka kurudi kileleni, kwani yeye bado ana faida ya mchezo mmoja. Unafikiri itakuwa rahisi kuachia pointi tatu hizi ikiwa wenyeji wao ama wenzao Yanga wameshaachia pointi tatu mbele ya Ihefu? Hivyo Simba unafikiri naye atakubali kuacha pointi tatu kwa mtani? Lakini hamasa zao zipoje, unazionaje vile ambavyo wameandaa na kumweka Kibu Dennis kama mgeni rasmi wa hiyo mechi? Manake wamefanya kama zile za Yanga za kuandaa mchezaji maalum wa siku husika, nao wamempa Kibu Dennis ambaye huyo huyo Ndiye aliyewaliza Wanajangwani msimu uliopita katika zile goli mbili, yeye akipachika goli moja na goli jingine likiwa ni la Henock Inonga. Shiriki nami kwenye comment hapo ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Asante.